بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
Alif Lam Ra. Hizo ni aya za kitabu kinachobainisha.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'an kwa Kiarabu ili mpate kuelewa.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Sisi tunakusimulia simulizi nzuri sana kwa huu wahi uliokufunulia wa hii Qur'an, na ingawa kabla yake ulikuwa miongoni mwa wasiojua.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Kumbuka wakati Yusuf alipomwambia baba yake Yaakub kwamba, ewe baba yangu, hakika mimi niliona usingizini nyota 11 na jua na mwezi, nimeziona zikinisujudia.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Yaakub alisema, ewe kijana wangu, usiwasimulie ndugu zako ndoto yako, wasije wakakufanyia hila husda. Hakika shetani kwa mwanadamu ni adui wa wazi.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث
Na kama hivyo anakuteua Mola wako mlezi na akakufundisha tafsiri za matukio ndoto,
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
na anatimiza neema zake kwako na kwa familia ya Yaakub kama alivyozitimizia neema hizo kwa baba zako wawili hapo kabla, Ibrahim na Ishaq. Hakika Mola wako mlezi ni mjuzi mwenye hikma.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Kwa yakini kabisa katika kisa cha Yusuf na ndugu zake zipo ishara nyingi kwa wanaouliza.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Kumbukeni wakati ndugu wa Yusuf waliposema, kwa hakika kabisa Yusuf na nduguye wa mama mmoja wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, na ilhali sisi ni wengi. Hakika baba yetu yumo kwenye upotevu ulio wazi, anafanya kosa la wazi.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ndugu wa Yusuf walisema, muueni Yusuf au mtupeni ardhi ya mbali, ili uso na upendo wa baba yenu utakuelekeeni nyinyi tena baada yake. Baada ya kumua Yusuf mtatubu dhambi hiyo na mtakuwa watu wema.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Alisema msemaji kati yao, msimuue Yusuf, lakini mtupeni kwenye kina cha kisima kirefu. Ataokotwa na baadhi ya wasafiri kama nyinyi mna azma ya kufanya jambo la kumtenganisha na baba yake.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Nduguze baada ya kuafikiana walisema, ewe baba yetu, una nini hata hutuamini kwa Yusuf, Na ilhali sisi kwa hakika ni wenye kumtakia mema?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Mruhusu kesho atoke pamoja nasi kwenda malishoni, atakula na kucheza kwa furaha, na kwa yakini kabisa sisi tutamlinda.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Yakub alisema, kwa hakika kabisa inanihuzunisha nyinyi kwenda naye na kuniacha peke yangu, na nachelea sije akaliwa na mbwa mwitu ilhali nyinyi mkiwa mmeghafilika.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Walisema kumwambia baba yao, iwapo wataliwa na mbwa mwitu na ilhali sisi ni wengi, kundi lenye nguvu, bila ya shaka sisi wakati huo tutakuwa hasarani, hatuna faida.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Basi walipokwenda naye na kukubaliana kumtumbukiza kumtosa katika kina cha kisima kirefu, na tulimfunulia wahi Yusuf hapo kisimani kwamba hapana shaka yoyote utakuja kuwaambia siku za usoni kuhusu jambo lao hili, na wala wao hawatahisi kama wewe ni Yusuf.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Walimjia baba yao wakati wa usiku huku wakiangua kilio cha uongo.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Walisema, ewe baba yetu, hakika sisi tulikwenda kushindana na tulimwacha Yusuf kwenye vitu vyetu, basi akaliwa na mbwa mwitu, lakini wewe hutatuamini na hata kama tunasema kweli.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Walikuja na kanzu yake huku ikiwa na damu ya uongo. Yakubu alipobaini geresha yao, Yakubu alisema, bali nafsi zenu zimekushawishini kutenda jambo baya, basi subiri na jambo zuri. Basi subira ni jambo zuri, na Allah ndiye wa kuombwa msaada kwa huu uongo mnaoeleza.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Na uliwasili msafara na ukamtuma mchota maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake ili kuchota maji. Alisema, furaha iliyoje, huyu hapa mvulana. Na walimficha akiwa kama bidhaa, na Allah ni mjuzi wa wanayoyatenda.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Na wale wasafiri walimuuza Yusuf kwa thamani duni, pesa chache, na hawakuwa na haja naye.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Na alisema yule aliyemnunua huko Misri kumwambia mkewe, muandalie huyu kijana makazi yake mazuri, kwa sababu huenda akatufaa au tukamfanya mwanetu.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na kama hivyo tulivyomnusuru Yusuf na mauaji, tulimpa madaraka katika nchi ya Misri, na ili tumfundishe kutafsiri matukio ndoto. Na Allah ndiye mwenye kushinda katika jambo lake, lakini watu wengi hawajui.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na Yusuf alipofika umri wa utu uzima, tulimpa hukumu, utume na utawala na elimu. Na malipo kama haya tunawalipa wanaotenda mazuri yanayompendeza Allah.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Na yule mke wa mfalme ambaye yeye Yusuf alikuwa nyumbani kwake, alimtongoza Yusuf bila ridhaa yake, na alifunga milango barabara na akamwambia, njoo, niko tayari kwa ajili yako. Yusuf alisema, a'udhu billah, kwa hakika huyu mwenye nyumba ni mlezi wangu, ameyafanya mazuri mno makazi yangu. Hakika ilivyo ni kwamba madhalim hawafaulu.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Na kwa hakika kabisa yule mke wa mfalme alimkusudia kutaka kufanya naye uchafu, na Yusuf naye alikusudia baada ya kuvutiwa na hisia za kibinadamu. Lau kama sio kwamba Yusuf aliona ishara za Mola wake mlezi, angetumbukia katika kufanya machafu. Lakini Allah alimzindua na akakataa kufanya uchafu.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Kama hivyo tumefanya ili tumwepushe Yusuf na uovu na uchafu. Hakika yeye Yusuf alikuwa miongoni mwa waja wetu waliosafishwa.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Na wawili hao walikimbizana kuelekea mlangoni baada ya Yusuf kukataa. Na mwanamke akaikwida kanzu ya Yusuf kwa nyuma kwa kumdhibiti asikimbie. Na ghafla wakamkuta bwana wake mumewe mlangoni. Mwanamke alisema, hakuna malipo ya anayetaka kumfanyia uovu mkeo isipokuwa tu kufungwa au kupewa adhabu inayoumiza.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Yusuf alisema kwa kujitetea, yeye ndiye aliyenitongoza bila ridhaa yangu. Na shahidi aliyekuwa katika jamaa za mwanamke alisema, ikiwa kanzu yake Yusuf imechanwa kwa mbele, basi mwanamke amesema kweli, naye Yusuf ni miongoni mwa waongo.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Na ikiwa kanzu yake imechanwa kwa nyuma, basi mwanamke amesema uongo, na yeye Yusuf ni miongoni mwa wakweli.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Basi yule bwana alipoona kanzu yake Yusuf imechanwa kwa nyuma, alisema, hakika hivi ni katika vitimbi vyenu wanawake. Kwa hakika vitimbi vyenu ni vikubwa mno.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yule bwana alimwambia Yusuf kuwa, ewe Yusuf, lipuuze hili na usiwasimulie watu. Na wewe mwanamke, omba msamaha kwa dhambi zako, kwa sababu hakika wewe ni miongoni mwa waliofanya makosa.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Na kundi la wanawake wa mjini walisema, hivi mke wa mheshimiwa Anamtongoza kijana wake bila ya ridhaa yake. Hakika Yusuf amepasua moyo wake mke wa mheshimiwa kwa mapenzi. Hakika sisi tunamuona kwa kitendo hiki kwa yakini kabisa yupo katika upotevu ulio dhahiri.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
Basi mke wa mheshimiwa aliposikia vitimbi vyao na wanavyomshutumu, aliwatumia mwaliko na akawaandalia mito ya kuegemea, na kila mmoja wao akampa kisu, na akasema kumwambia Yusuf, tokeza mbele yao.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Basi wale wanawake walipomuona Yusuf tu, walimuona Yusuf ni habari kubwa mno, na walijikatakata mikono yao na kusema kwa mshangao, Allah apishe mbali, huyu kijana si binadamu. Hakuwa huyu kijana isipokuwa ni malaika mtukufu.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Yule mke wa mheshimiwa akasema, basi huyo ndiye yule mliyenilaumu kwa sababu yake. Na kwa kweli mimi nilimtongoza bila ridhaa yake, na alikataa kata kata. Na nilimwambia kuwa asipofanya ninachomwamuru, basi hapana shaka atafungwa tu gerezani na atakuwa miongoni mwa watu duni kabisa.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Yusuf alisema, ewe Mola wangu mlezi, napenda zaidi kufungwa gerezani kuliko hili hawa wanawake wanaloniitia. Na usiponiondoshea vitimbi vyao hawa wanawake, mimi nitavutika kwao na nitakuwa miongoni mwa wajinga.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Basi Mola wake mlezi alimuitikia dua yake na akamuondoshea vitimbi vyao. Hakika yeye Allah ndiye msikivu na mjuzi.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Kisha ikawadhihirikia mheshimiwa na wasaidizi wake baada ya kuona ishara mbalimbali za kutohusika kwa Yusuf kuwa wamfunge kwa muda.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Na wakaingia gerezani pamoja naye vijana wawili. Mmoja wao alisema, hakika mimi nimeota na kamua zabibu ili kutengeneza pombe.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Na mwingine akasema, mimi nimeota nimebeba mkate kichwani kwangu ambao ndege wanaula. Hebu tuambie tafsiri yake, kwani sisi tunakuona wewe ni katika wenye kufanya mazuri, ikiwemo kutafsiri vizuri ndoto.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي.
Yusuf alisema, hakitakufikieni chakula chochote mtakachopewa na mfalme ila tu nitakwambieni tafsiri yake kabla hakijakufikieni. Haya ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu mlezi.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Hakika mimi niliacha mila dini za watu wasiomwamini Allah na wasioamini akhira.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Na nilifuata mila dini ya baba zangu Ibrahim na Ishaq na Yakob.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sisi hatukuwa na haki ya kumshirikisha Allah kwa chochote. Hayo ni katika fadhila za Allah kwetu na kwa watu wengine, lakini watu wengi sana hawashukuru.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Enyi swahiba zangu wawili wafungwa mlio gerezani, je, mabwana miungu wengi tofauti tofauti ni bora au Allah mmoja mwenye nguvu kubwa?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Nyinyi hamuabudu badala yake Allah ila majina tu mlioyaita nyinyi na baba zenu kuwa ni miungu. Allah hakuyateremshia majina hayo hoja yoyote. Hapana hukumu ila ya Allah tu. Ameamrisha msimwabudu yeyote isipokuwa yeye tu.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Hiyo ndiyo dini sahihi, lakini watu wengi hawajui.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Enyi wafungwa wenzangu wawili, hii hapa tafsiri ya ndoto zenu. Ama mmoja wenu mhudumu atarejea kazini na atamnywesha bwana wake ulevi, na ama mwingine atasulubiwa mpaka kufa, na ndege watadonoa kichwa chake. Ilikwisha katwa hukumu ya hilo jambo mlilokuwa mnaliulizia.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Na Yusuf alimwambia yule aliyehisi kuwa atasalimika katika wale wafungwa wawili kwamba nikumbuke kwa bwana wako na umwambie nimefungwa bila hatia. Lakini sheitani alimsahaulisha kumtaja kwa bwana wake. Basi Yusuf alikaa gerezani miaka kadhaa.
وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات.
Na siku moja mfalme mkuu wa Misri alisema, hakika mimi nimeota ng'ombe 7 wanene wanaliwa na ng'ombe 7 waliokonda, na nimeota mashuke 7 mabichi na mengine makavu.
يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Enyi wakuu, niambieni maana ya ndoto yangu ikiwa nyinyi mnaweza kufasiri ndoto. Ikiwa nyinyi mnaweza kufasiri ndoto.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Walisema hizi ni ndoto za hovyo, na wala sisi sio wenye kujua kutafsiri ndoto za aina hii.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Na alisema yule mhudumu aliyenusurika kati ya wale wafungwa wawili, na alikumbuka kuwa alitumwa na Yusuf baada ya muda, mimi nitakwambieni tafsiri yake kwa kumuuliza mjuzi, basi nitumeni nikamuulize mjuzi.
يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف
Baada ya kutumwa alikwenda kwa Yusuf na kumwambia, ewe Yusuf mkweli sana, tupe fatwa kuhusu maana ya ng'ombe 7 wanene kuliwa na ng'ombe 7 waliokonda,
و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
na tupe fatwa ya mashuke 7 mabichi na mengine makavu, ili nirejee kwa watu wapate kujua hadhi yako ili utoke.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Yusuf alisema, mtalima miaka 7 mfululizo, mtakachovuna kiacheni katika mashuke yake, isipokuwa kidogo mtakachokula.
ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Kisha baada ya miaka 7 itakuja miaka mingine ya shida ambapo watu watakula kile walichokihifadhi isipokuwa kidogo mlichokihifadhi kwa ajili ya mbegu.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Kisha itakuja baada ya hapo miaka 7 ya neema, mwaka ambao katika mwaka huo watu wataokolewa kwa kuletewa mvua ya neema, na katika mwaka huo watakamua yale mazao yakamuliwayo.
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Na mfalme alisema, nileteeni huyo Yusuf. Basi mjumbe alipomjia Yusuf alisema, rejea kwa bwana wako na muulize, vipi kadhia ya wale wanawake waliojikatakata mikono yao? Hakika Mola wangu mlezi anazijua vyema hila zao.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Mfalme alisema akiwauliza wale wanawake, mlikuwa na kadhia gani mlipomtongoza Yusuf bila ridhaa yake? Walisema, Allah apishe mbali, sisi hatukujua baya lolote kwake.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Mke wa mheshimiwa alisema, sasa haki imedhihiri, acha niseme kweli. Mimi ndiye niliyemtongoza Yusuf bila ya ridhaa yake, na hakika yeye ni katika wa kweli.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Yusuf alisema, hayo nimeyaombea ufafanuzi ili mheshimiwa apate kujua ya kwamba mimi sikudhamiria kumfanyia khiana wakati hayupo, na ya kwamba Allah haziongozi hila za watu wenye khiana.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Yusuf aliendelea kusema, nami siisafishi nafsi yangu, sijitoi lawamani. Kwa hakika nafsi inaamrisha mno maovu, isipokuwa ile tu aliyoirehemu Mola wangu mlezi. Hakika Mola wangu mlezi ni msamehevu, mwingi wa rehma.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Na mfalme alisema, nileteeni awe msaidizi wangu binafsi. Basi mfalme alipomsemeza Yusuf alibaini kipawa chake na alinena, hakika wewe leo umemakinika kwetu na umeaminika.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Yusuf alisema, nifanye mtunza hazina za nchi, kwani hakika mimi ni mshika hazina mlinzi mahiri sana, mjuzi sana.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Na kama hivyo tulimmakinisha Yusuf na kumpa cheo katika nchi, akawa anakaa humo popote anapopenda. Tunamfikishia rehma zetu tumtakaye, na hatupotezi malipo ya wafanyao mazuri.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na kwa hakika kabisa malipo ya akhera ni bora zaidi walioamini na wakawa wanamcha Allah.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Na walikuja wale ndugu wa Yusuf na wakaingia kwake, akawajua na wao hawakumjua.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Na alipowatimizia mahitaji yao ya shehena ya chakula, alisema, mtakapokuja mara nyingine, nileteeni ndugu yenu kwa upande wa baba yenu. Je, hamuoni ya kwamba mimi ninatimiza kipimo, nami ni mbora wa wakarimu?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Na msiponiletea ndugu yenu wa baba mmoja, basi mjue hampati kipimo chochote kwangu na wala msinisogelee.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Walisema, sisi tutamwengaenga, tutamrai baba yake na tutahakikisha tunafanya hivyo.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Na Yusuf alipowaambia vijana wake, ziwekeni bidhaa zangu katika mizigo yao ili wazione watakaporudi kwa watu wao, ili wapate hamu ya kurejea tena.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Basi waliporejea kwa baba yao walisema, ewe baba yetu, tumezuiwa kupimiwa tosha yetu siku zijazo tusipoenda na ndugu yetu. Basi tunaomba tukienda tena mruhusu ndugu yetu aende nasi ili tukapate kupimiwa mahitaji yetu, na kwa yakini kabisa sisi tunaahidi tutamlinda.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Yakubu alisema, je, ni waaminini kwa huyu kama nilivyokuaminini kwa nduguye zamani? Basi Allah ndiye mbora wa kulinda, naye ndiye mbora wa kuhurumia kuliko wahurumiaji wote.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم.
Na walipofungua mizigo yao walikuta wamerudishiwa bidhaa zao.
قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Walisema, ewe baba yetu, tutake nini tena zaidi ya ukarimu huu? Hizi hapa bidhaa zetu tumerudishiwa. Acha tuwaletee watu wetu chakula na tutamlinda ndugu yetu na tutaongeza shehena ya ngamia. Hicho tulichopewa ni kipimo kidogo mno ukilinganisha na utajiri wa mfalme.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Yakubu alisema, katu sitamruhusu aende nanyi mpaka mnipe ahadi nzito kwa Allah kwamba lazima mtanirudishia, mtarudi naye. Ila ikiwa mmezungukwa, mmezidiwa nguvu kwa jambo lililo nje ya uwezo wenu. Basi walipompa ahadi yao walisema, Allah kwa tuyasemayo ndiye mtegemewa.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Na alisema, enyi wanangu, msiingie Misri kupitia mlango mmoja, bali ingieni kwa kupitia milango mbalimbali.
وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na mimi sikufaeni kitu chochote mbele ya Allah. Hakuna hukumu isipokuwa ya Allah tu. Yeye tu nimemtegemea na yeye tu wamtegemee wenye kutegemea.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Na walipoingia kwa tahadhari kama baba yao alivyoamrisha, hakuna kitu chochote kilichowafaa kwa Allah isipokuwa tu haja huruma iliyokuwemo katika nafsi ya Yakub aliyoitimiza kwa kuambia wanawe wawe na tahadhari.
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na hakika kabisa yeye Yakub ni mwenye kuyajua tuliyomfundisha, lakini watu wengi hawajui.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Na walipoingia kwa Yusuf alimvuta, alimchukua ndugu yake huku akisema naye kwa siri, hakika mimi ni ndugu yako. Kwa hiyo usihuzunike kwa yale waliokuwa wanayafanya.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Basi alipowaandalia mahitaji yao, aliliweka kwa siri bakuli katika mzigo wa ndugu yake. Kisha mtangazaji akatangaza, enyi wasafiri, kwa hakika kabisa nyinyi ni wezi.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Walisema na huku wakiwaelekea waliokuwa wakitangaza kwamba, kwani mmepotelewa na nini?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Walisema tumepoteza bakuli la mfalme, na atakayelileta atapewa shehena nzima ya ngamia, na mimi ni mdhamini wa hilo.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Walisema tunaapa kwa Allah kwamba kwa hakika kabisa nyinyi mmejua fika kwamba sisi hatukuja kufanya uharibifu katika nchi hii, na sisi sio wezi.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Walisema basi malipo adhabu yake huyo mwizi ni nini ikiwa nyinyi ni waongo?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Walisema malipo adhabu yake ni kufanywa mtumwa wa aliyeibiwa, yule ambaye bakuli limekutwa katika mizigo yake. Hiyo ndiyo adhabu yake. Hivi ndivyo tunavyowalipa madhalim.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Basi yule mpekuzi alianza kwenye mizigo yao kabla ya mzigo wa ndugu yake. Kisha alilitoa bakuli lililoibiwa kutoka katika mzigo wa ndugu yake.
كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Hivi ndivyo tulivyomfunza Yusuf mbinu ya kubaki na nduguye. Asingeweza kumchukua ndugu yake kwa sharia ya mfalme isipokuwa kwa matakwa ya Allah. Tunawainua daraja nyingi tuwatakao, na juu ya kila anayejua yupo anayejua zaidi.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Walisema ndugu wa Yusuf, ikiwa huyu ndiye ameiba, basi nduguye vile vile aliiba zamani. Basi Yusuf aliyaweka siri moyoni mwake maneno ya ndugu zake, na wala hakuwadhihirishia. Aliwaambia, nyinyi mpo katika hali mbaya zaidi, na Allah anayajua zaidi hayo mnayosingizia.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Walisema kwa kubembeleza, ewe mheshimiwa, Huyu ana baba mzee sana na anampenda mno mwanawe. Kwa hivyo tunakuomba mchukue mmoja wetu badala yake. Hakika sisi tunakuona wewe ni katika wanaotenda mazuri.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Yusuf alisema, Allah apishe mbali, hatuwezi kumshika yeyote yule isipokuwa tuliyemkuta na kitu chetu. Sisi tukifanya hivyo mtakavyo, kwa yakini kabisa tutakuwa madhalim wa kufanya uonevu.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف
Basi walipomkatia tamaa ndugu yao, walikwenda kando kunong'ona. Mkubwa wao alisema, je, hamjui, hamkumbuki kwamba baba yenu alichukua kwenu ahadi nzito, kiapo cha kumlinda ndugu yenu kwa Allah, na kabla ya hapo mlifanya uzembe kwa Yusuf?
فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Basi mimi siondoki nchi hii mpaka baba yangu anipe ruhusa au Allah anihukumie, na yeye Allah ndiye mbora wa mahakimu.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Rudini kwa baba yenu na mwambieni, ewe baba yetu, kwa hakika mwanao ameiba bakuli la mfalme, na sisi hatukushuhudia wizi huo ila kwa tulichokijua kwa kuona kwa macho yetu bakuli likitolewa kwenye mzigo wake. Na sisi hatukuwa tunzaji wa mambo ya ghaibu hata tujue kuwa ndugu yetu ataiba.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Na waulize watu wa mji tuliokuwepo na msafara tuliokuja nao, na kwa hakika kabisa sisi ni wasema kweli.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Yakub alisema, basi nafsi zenu zimekushawishini jambo, basi subira ni jambo jema, asa Allah akaniletea wote pamoja. Hakika yeye Allah ndiye mjuzi sana, mwenye hikma.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Na Yakub akajitenga nao na kusema, ah, maskini Yusuf. Na macho yake yakawa meupe kwa huzuni. Kwa sababu hiyo yeye ni mwenye kuugulia maumivu.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Walisema, wallahi hivi huachi kumkumbuka Yusuf mpaka uwe mgonjwa au uwe katika walioangamia?
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Yakub alisema, hakika mimi ninamshitakia Allah sikitiko langu na huzuni yangu, na ninajua kwa Allah msiyo yajua.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Enyi wanangu, nendeni Misri mkamtafute Yusuf na ndugu yake, wala msikatie tamaa faraja ya Allah. Hakika hawaikatii tamaa faraja ya Allah isipokuwa watu makafiri tu.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Basi watoto wa Yakub walipoingia kwake kwa Yusuf walisema, ewe mheshimiwa, Yametupata sisi na familia zetu madhara, ukame, na tumeleta bidhaa duni. Basi tupimie kipimo na tupe sadaka. Hakika Allah huwalipa watoao sadaka.
إن الله يجزي المتصدقين.
Yusuf alisema, je, mnayakumbuka mlioyafanyia?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Yusuf alisema, je, mnayakumbuka mliomfanyia Yusuf na nduguye wakati nyinyi ni wajinga?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Walisema, kwani wewe kwa hakika kabisa ndiye Yusuf? Alisema, naam, mimi ndiye Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Allah ametuneemesha ilivyo ni kwamba yeyote amchaye Allah na akawa na subira, basi Allah hapotezi ujira wa wafanyao mazuri.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Walisema, tunaapa kwa Allah kwamba hakika Allah amekufadhilisha wewe, amekufanya wewe bora kuliko sisi, na hakika kabisa sisi tulikuwa wakosefu.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Yusuf alisema, leo hakuna lawama juu yenu. Allah atakusameheni, naye ni mwenye huruma kuliko wenye huruma wote.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Nendeni na kanzu yangu hii na mkaitupie usoni kwa baba yangu. Akiipata harufu yangu tu atapona na ataona, na nileteni familia yenu yote.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Na msafara ulipoondoka tu Misri, baba yao alisema kuambia aliyokuwa nao, hakika mimi kwa yakini kabisa nanusa harufu ya Yusuf, lau kama hamtaniona mpuzi.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Walisema, tunaapa kwa Allah, hakika wewe bado kabisa ungali katika upotevu wako wa kale wa kumpenda Yusuf.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Basi alipofika mbashiri na akaitupa kanzu usoni mwake, na kwa sababu hiyo akarejea kuona. Alisema, je, sikukuambieni kuwa mimi ninajua kwa Allah msiyoyajua?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Walisema, ewe baba yetu, tuombee kwa Allah msamaha kwa dhambi zetu. Kwa hakika sisi tulikuwa wakosaji.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Alisema, nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu mlezi. Hakika yeye Allah ndiye tu msamehevu mwenye kurehemu.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Basi walipoingia kwa Yusuf, aliwakumbatia wazazi wake na alisema, ingieni Misri insha Allah mkiwa katika amani.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Na akawapandisha wazazi wake kwenye kiti cha enzi, na wote wakaporomoka kumsujudia. Na Yusuf alisema, ewe baba yangu, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu pale zamani, na Allah ameijalia ndoto hiyo kuwa ya kweli.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Na Allah amenifanyia mazuri mno kwa sababu walinitoa gerezani na amekuleteni kutoka jangwani baada ya sheitani kuchochea uhasama baina yangu na baina ya ndugu zangu.
إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Hakika Mola wangu mlezi ni muungwana kwa ayatakayo. Kwa hakika yeye Allah ndiye mjuzi mwenye hikma.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Kisha Yusuf akaomba akasema, ewe Mola wangu mlezi, kwa hakika umenipa sehemu ya ufalme na umenifundisha sehemu ya tafsiri ya matukio ndoto.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu duniani na akhera. Nifishe nikiwa Muislamu na nikutanishe na wenye kutenda mema.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Hizo habari zilizotajwa kuhusu Yusuf ni sehemu ya habari za ghaibu tulizokufunulia ewe Muhammad. Na hukuwa pamoja nao wakati ndugu wa Yusuf walipoazimia kwa pamoja shauri lao la kumdhuru Yusuf, na ilhali wao wanafanya hila.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Na watu wengi sana si wenye kuamini na hata ukijitahidi.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Na wewe huwaombi ujira wowote juu ya hilo la kuifikisha hii Qur'an. Haikuwa hiyo Qur'ani isipokuwa tu ni ukumbusho kwa walimwengu wote.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Na kuna ishara ngapi katika mbingu na ardhi wanazozipitia na hali ya kuwa wanazipuuza?
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Na wengi wao hawamuamini Allah isipokuwa tu wakiwa washirikina.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Je, hivi wamejiaminisha kuwa haitowajia adhabu ya Allah ya kuagubika au hakitawafikia kiyama kwa ghafla na hali hawatambui?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sema, hii ndiyo njia yangu ninalingania, ninahubiri kwa Allah kwa kujua, mimi na wanaonifuata, na Allah ametakasika na mimi si miongoni mwa washirikina.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Na hatukutuma kabla yako isipokuwa mitume wanaume tunaowafunulia, tunaowashushia wahi miongoni mwa watu wa mijini.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Je, hivi hawatembei katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao? Na hakika nyumba ya akhera ni bora kwa wanaomcha Allah. Basi hamtumii akili?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Na hatukumtuma kabla yako isipokuwa mitume wanaume. Na hatukutuma kabla yako isipokuwa mitume wanaume tunaowafunulia, tunaowashushia wahi mpaka mitume hao Walipokata tamaa ya watu wao kutoamini na wakadhani kuwa wamekadhibishwa, wamepingwa, hapo ikawajia nusura yetu na tukawaokoa tuwatakao. Na adhabu yetu kali hairudishwi, haizuiliki kwa watu waovu.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Kwa hakika kabisa katika simulizi zao hao mitume kuna mazingatio kwa wenye akili.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Haikuwa hii Qur'an maneno yanayozushwa, lakini ni usadikisho, uthibitisho wa maandiko matakatifu yaliyokuwepo kabla yake, Taurati na Injili, na ni ufafanuzi wa kila kitu, na ni mwongozo na rehma kwa watu wanaoamini.